Saba. Wodi mbili haziwezi fanya uamuzi baba.
Na Malava sekta ya bodaboda tumeandika historia leo hii kusema ya kwamba Seth Mutongoya aende nyumbani.
Wodi mbili na mwanasiasa hamwezi fanya uongozi, hamwezi fanya mabadiliko yoyote.
Atoke nje. Esie nise ulongoza msafara kwa impeachment kuchairman we sub county.
Wewe nafasi. Yeah.
Sikutaka Seth Mutongoya Mwanje uende nyumbani.
Yeah.
Juzi Mheshimiwa President Ruto alipokuja Butali,
Yeah.
wewe mwenyewe uliambia members utapea kila mtu shilingi 500.
500. 500, 500.
Ilikuwa hivyo. Yeye mwenyewe alipopewa pesa kutoka Butali alituambia twende Malava K.
Alikula.
Kufika Malava K hakukuwa. Tukaambiwa ako Forest Lodge. Kufika Forest Lodge hakukuwa. Tukapewa shilingi mia ngapi?
200.
Tukapewa shilingi mia ngapi?
200.
Juzi amekuwa hapa na uvumi ya uongo ya kuleta maafa. Amesaliti Mheshimiwa chairman wa ward Mr. Jackson Ngasi. Mheshimiwa Malulu amekupea shilingi 100,000. Twende tukaone watu wa Malava. Watu wakakuja kukusanyika kwa bwana Jackson Ngasi.
Wenzako muue.
Akataka kumaliziwa na wenzake wa bodaboda.
Na
Sisi tuko hapa leo siku ya Jumatatu kwa imani kwamba Seth Mwanje aende wapi?
aende nyumbani.
Seth Mwanje aende wapi?
Nyumbani.
Tangia mwaka huu uanze na wakati tunaweka chairman Seth kwa uongozi, nimegundua mambo matatu ambayo si ya kiongozi yoyote katika dunia hii, labda katika dunia ingine mahali pengine. Jambo la kwanza, mimi kila mkao ambao umekuwa katika sub county hii, pesa yoyote ambayo imepeana bodaboda ya kwamba waweze kukawana hata kama wapate sabuni ya kwenda nyumbani, kuanzia kwa chairman wa sub county, hakuna siku nimewahi pata. Kitu ya kwanza ni kwamba tulioelewana, wakanikula pesa mara ya kwanza shilingi 500, mara ya pili wamenikula shilingi 500, mara ya tatu wamenikula shilingi 500, na hiyo 500 ya mwisho walinikulia mataka kwenyewe kwangu. Tumeweza kuwa na chairman ambaye ni wa ward, ambaye ni Boniface Shinyiha Butali Chekulo ward, anajua kuongoza na kuanza meeting. Wakati ameita meeting, mimi nimeona chairman wa sub county anakuja kuchair meeting kwa ward. Ni mayo pata wapi kihapi namna hiyo kwa hii dunia?
Hakuna.
Ama akikuja si lazima atasimamisha na mdogo wake.
Yeah.
Nimeona bwana Seth ana mamlaka ya kukalisha bodaboda meeting. Hata akikuja hapo Masaka kwangu atakuwa anataka kuwa chairman wa kukalisha meeting. Na hiyo sio kiongozi wa kawaida. Kwa hivyo kwa mambo haya mawili ambayo nimeona ni ulaghai wa pesa na kutokuwa integrity enough kwa kuongoza meetings, mimi nataka kusema Seth must
Mimi nimesimama hapa kushirikiana na wenzangu wenye wako hapa kwa leo kushutumu kiongozi wetu ambayo tulichagua juzi ambaye anaitwa Seth Mutongoya. Makosa ya kwanza mimi nimeona kwake ni kutokuwa na ukweli kwa mdomo yake. Kitu ya pili, sisi kama wanabodaboda tuko na nafasi ya kufanya kazi kila mahali, lakini hatuhitaji tushutumiwe na mtu yoyote kwamba sababu yeye kama yeye ni kiongozi na sisi tumempea nafasi, ukose kupatikana mahali ama ukose kuhudhuria kikao yoyote ambapo umeona wenzako wako, kwa sababu sisi ni mandugu na tumekuja kutafuta pesa. So mimi naona hivi, kikao ya kwanza ambapo tulikuwa hapo Malava Chapel, tulitembelewa na wageni walitoka kwa county government wakiongozwa na Lazaro. Hapo ndani tuliambiwa tumepewa 45,000. Watu wenye walikuwa hapo ndani walikuwa wanaandika majina kwa list tukiingia. But ilipatikana watu wengine hawakupata pesa.
Kama mimi.
Hiyo ni kitu ya kwanza, ni ulaghai. Na ili hali hao watu wote walikuwa kwa mkutano. Sisi tuko hapa na hall ya serikali hapa CDF office. Hapo mahali tunaweza fanyia mkutano kubwa. Kama tuko na mkutano mwingine kubwa, tuko na hall hapa ya CDF hall iko hapa. Tuko na idhini ya kufanyia hapo mkutano. Yeye alihaya nyumba ya Malava Chapel na akajiuliza Chief yeye alikuwa ameshapanga hapo mkutano na pesa zikakuja nyuma yake. Kama hizo pesa hazingekuja, tungelipia nini hiyo kanisa?
Hakuna.
Sisi tunafanya kazi mpaka usiku, na usiku tunafaa tutumishe usalama. Usalama tunashirikiana na polisi yetu, maaskari wetu wa hapa Kabras Police Station wakiongozwa na OCPD mpaka OCS. Yeye akienda kwa press anatusi maaskari ya kwamba hawapeleki kesi kotini. Yeye ni lawyer anapeleka kesi kotini?
Hakuna.
Yeye ni lawyer anapeleka kesi kotini?
Hakuna.
Sisi makosa yake yeye inafaa akiwa ameenda kuripoti kama mtu amemkosea, angoje ile time atamwandikia nini barua ya kwenda kotini, iende jitetee kotini.
Kotini.
Yeye si askari. Kwanza kutusi maaskari ni kuonyesha kwamba anataka kukoseshana uhusiano wetu mzuri na maaskari wa Malava, sababu kazi yao wanafanya kazi mzuri.
Leo sisi kama machairman wa bodaboda Malava sub county tunasema ya kwamba Seth must go. Ofisi yake itashika Malava yote. Ofisi yake ni ya East Kabras. Ukiangalia chairman mwenyewe anatoka East Kabras. Organizing secretary East Kabras. Disciplinary East Kabras. Ameenda kwa Mheshimiwa Nalwa, amempea 10,000 kupeleka South Kabras. Mpaka wa leo hajapeleka.
Hajapeleka.
South Kabras mmepata?
Hapana.
South mmepata?
Hapana.
Sasa tumeamua kwamba Seth must
Mimi nafikiria uongozi integrity ni kufata channel. Unatoka juu ukiteremka pole pole. Hawezi toka juu na ukuje chini, unataka nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi wa juu, nini unatafuta chini?
Ambayo tumechakua Mwami Seth Mutongoyi Mwanje ni mtu mwenye anataka kufanya kazi peke yake. Kitu ya kwanza mimi nasema mbele ya watu, nasema Mr. Chairman wa sub county Mwami Seth ni mtu mbinafsi. Kitu ya kwanza uwezi ukachukua kazi weka watu wako wa East Kabras wakuwe wanaongoza mambo ya sub county. Hiyo ni jambo la mzuri kweli?
Hapana.
La pili, Seth ni mtu tumechagua viongozi wa hii Chimuche, tumechagua viongozi wa Malava kutoka chini mpaka juu. Mheshimiwa mwenye tuko naye ni Malwinjendi. Wale wengine wenye tumechagua viongozi kama wote MCS tumechagua. Tumechagua mpaka kwa president. Yeye anaenda hapa ni site, tusiende kwa mheshimiwa Malu mwenye amechaguliwa. Sisi tutakuwa tunaenda wapi?
Nende mbunge. Nende mbunge.
Yeye ni mbunge.
Utapataje basari?
Si tunataka tupate basari. Tunataka tusaidiwe. Tunataka atupelekee watoto shuleni. Lakini yeye ni mtu ushindi.
Binafsi.
Kwa kiongozi si mchezo, si kweli? Lazima tuwe na roho safi, lazima tufuate vile mambo inaenda, si kweli? Unajua sisi tukipewa uongozi, nyinyi ndio mlipewa uongozi, ndio? Na nyinyi ndio wadosi wetu.
Yeah.
Nyinyi mkisema tunaweza pinga kweli?
Hakuna.
Lakini lazima tuweko na utaratibu kidogo, si ndio?
Tulimweka na utaratibu, mmekosa utaratibu.
Ningependa kusema ya kwamba sisi vile nyinyi mnafanya, tutasikia maneno yenu, lakini ningemuomba ya kwamba tukitoka hapa tukutane na machairman wa wote.
Katiba imetupea wasi ya kwamba nikifa ama nifike mahali muone ya kwamba sifanyi kazi, watu wataenda kwa election after 14 days. Katiba haijatukubalia ya kwamba pengine tutapea tu mtu uongozi. Kwa sasa mimi kwa leo nimeona ya kwamba sina kosa lolote, ila ni siasa tu. Na vile mimi najua watu wakiona ya kwamba tuna shida, hata tuwe na mtu mkubwa wa serikali aingilie ndani, hawa vijana kama wataamua ya kwamba because hawa ni insiders, lakini wakiamua ya kwamba ile kazi umefanya haistahili, nitawaambia sisi watu mabosi wetu ni hao machairman ambao sasa tuko na listi yao. Twende kwa uwanja niwaonyeshe mapema. Twende kwa uwanja niwaonyeshe mapema, si ati nimekatalia kiti, lakini wale mabosi wangu pato wananihitaji. So yule mtu anasema ya kwamba sitaki, sisi twataka tumwambie ya kwamba hukuridhika na kuanguka. Yule mwenye anataka kusimama ako wapi? 14 days. Ni wacharasa mapema ndugu yangu.
Hakuna.
Kwa sababu wale machairman tumekaa nao ni machairman wa wote. Hao ndio wanaweza sema ya kwamba mimi niko na lack of speeches.
Na vizuri wamewapea nafasi wataongea. Kwamba hapa Malava tuko na wote saba. Wote mbili hatuwezi fanya uamuzi baba. Wote mbili na mwanasiasa hamwezi fanya uongozi. Hamwezi fanya mabadiliko yoyote.
Boda boda power! Boda boda power! Abana beru, tumefika mahali tulitaka. Malava ni lazima ikombolewe. Hatungependa kufinyiliwa, hatungependa kufanyiwa siasa, hatungependa watu wakule kwa vichwa vyetu. Ndio sababu mmejitokeza kwa wingi kuja kuamua ya kwamba ni lazima tubadilishe Malava. Na Malava, sekta ya boda boda, tumeandika historia leo hii kusema ya kwamba Seth Mutongo yaende nyumbani. Tumekubaliana hiyo? Nyinyi wenyewe mmeona yale ambayo amesema hapa. Akasema ya kwamba alitengeneza katiba. Swali nataka niwaulize, mwenyewe ameongeza matatizo. Katiba inatengenezwa na akina nani? Nyinyi mlihusika? Yeye si alijitengenezea? Tuko hapa leo hii kwa sababu mmenipea nafasi niwaongoze kulingana na njia katiba inahitaji. Tutakaa chini sisi kwa pamoja tuandae katiba yetu. Hatutaki mambo ya corruption. Chochote kipatikane, tutakula sote kwa pamoja na tushirikiane kwa sababu ya maendeleo. Mimi nikiwa chairman sitatusi kiongozi yeyote kwa sababu tunawahitaji watusaidie. Tunasikizana kweli? Boda boda power. Nasema kwa hivyo tukitoka hapa sisi wote tunafika kwa Shinyika, tuweze kujumuika kwa pamoja,